Kitu ambayo nilikuwa naomba sana ni kuoa msanii. Kuna msanii amekuja hapo, mrembo mzuri, crush wangu kabisa, nimebambika na vibe yake, anaitwa Marakwet Daughter. Amekuja na ngoma ya Mali Safi. Sasa mimi nataka nionyeshe yani my dear mwenye nataka tu kabisa nikae na yeye. Mi ni mtu nimejipanga. Kwanza nimeanza nimeinvest kwa tissue. Ona tu tissue, nimeinvest kwa tissue. Alafu si unajua babe ni msanii. Kama mnajua ni msanii ametoa ngoma ya Mali Safi, atakuwa anasikiliza Mali Safi hapa. Anaweka hapa. Hata hii nyumba inaweza kuwa studio. Unaona kofia akitaka kuimba ndio hiyo kofia. Babe sitaki yani asumbuliwe kidogo. Yani nimeinvest sana hata tutakuwa tunajibamba hii sasa ndio nasemanga kiwanja. Hii sasa ndio malazi tutakuwa tunalala hivi. Hii ni yetu, hii ni yetu. Penye aka ajue mimi nampenda kabisa. Tunakuanga na bahari hapa nje, tutakuwa tunaogelea kila siku. Kila siku tunaogelea kwa bahari, tunajibamba. Hii ndio sasa apartment yangu. Sasa Marakwet Daughter, mahali penye uko mimi nakulafu. Mimi nakupenda ile kishenzi yani, ile upumbavu yani, mimi ni mjinga yani nakupenda yani. Mimi mwenzako yani nimetata kwa mapenzi. Yani wewe ndio kipenzi changu cha roho, cha moyo. Yani nimekaa single sana. Hata watu wanaweza kuprufia. Lakini saa hizi venye wewe umekuja Marakwet Daughter. So now I am happy. Hey, wacha tutafutane tu. Although nimekutext huja reply, lakini nataka nimfikie. Mnijaribie tu kabisa a reply text zangu. Ni pepu wangu sana.